Yaani aliuliza Stukizi. Yaani hajawahi kukuona na nini?
Ah, sasa mimi nachiti nini mimi?
Au cheat wewe?
Mimi mwanangu mimi Yaani mimi hapo sasa unataka kunitafutia ubaya, acha nijielezee sasa.
Hauja kucheat?
Umeshaniuliza swali. Acha nijielezee.
Hem, jielezee.
Mimi bana naridhika. Mimi ni mtu wa kuridhika na ninaheshimu sana, alafu pia naogopa sana. Yaani naogopa, yani naogopa, mimi muoga. Alafu naridhika sana. Alafu naheshimu sana. Uliza hata watu wanaonijua. Ndio maana Stukizi mwenyewe ameuliza, mbona sijawahi kumuona hata Whozu akicheat? Kwa sababu hata nikienda kwako wewe nikicheat, kitu ni kile vitu mambo ni yale yale. Yaani vitu ni vile vile. Kwa sometimes unaona vile tu uridhike ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kama unapendwa, kama mtu anakujali, anakusikiliza, anakuheshimu. You need to respect him. Unajua unatakiwa uheshimu pia. Sometimes mwanamke pia anakuwa proud na wewe kuona, ah, mwanaume wangu mimi ananiheshimu. Hata anavyoona kwamba hapati skendo za wanawake, hapati skendo za kucheat. Yeye mwenyewe ana feel proud pia. Hayo ndo mapenzi sasa. Ndio maana muda mwingi mimi kwenye mahusiano nachukua muda mrefu sana. Unaenda mwaka wa 4 nimekwambia. Kwa sababu ya hiyo, ungekuwa na mtu wa kucheat cheat kuongea na wanawake. Sijui hata kama ningetoboa mwaka wa pili.
Hivi hivi hivi.
Mimi mtu fulani ni unajua nilikuwa nataka niwe padri zamani. Nilisoma seminari. Bahati mbaya nikamalizia Majengo Sekondari, lakini na moyo fulani wa kuridhika. Cha kwanza nimpongeze, ni muelewa na ni mwanamke mwenye huruma sana. Ana huruma sana na ni pia ni msikivu na anapenda pia kujituma na unajua kuna sometimes mkiwa kwenye mapenzi mnaweza mkawa hamuelewani kutokana na tabia. Lakini sasa kwa Chimama ni mwanamke ambaye kiukweli ana huruma, kiukweli ni msikivu, anapendwa, anapenda. Yaani mimi namuombea sana na sasa hivi namuona amejikita kwenye kazi, anafanya kazi kwa na nyinyi mnaona. Kwa hiyo shout out kwake. Mimi namuombea mema, namuombea mafanikio mengi sana zaidi.